Simba Sports na Mashujaa kuhusu mchezaji Ismail Mgunda. Mimi kama CEO, kama mtendaji wa timu naweza kuthibitishia hilo. Mpaka sasa
Hakuna wachezaji kutoka kwenye timu kubwa ambao wana matamanio makubwa kutoka pale labda Simba Sports Club, Young Africans, wale ambao mngetamani waingie waje kwa mkopo hapo, pengine wawasaidie pia kuboost kikosi na vitu kama hivyo?
Nikuhakikishie wapo.
Wapo.
Wapo na naamini siku mbili hizi, leo kesho tutatangaza, kuna maingizo yataongezeka wachezaji ambao ni wakubwa ambao tunaamini watakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu.
Baraka Mwangosi naye tutegemee kwamba huenda akatua hapa Mashujaa kuja kujinoa na kujiandaa vizuri sana kama mchezaji wa mkopo. Edward Swai, habari ya muda huu?
Habari ya muda huu ni njema kabisa. Vipi ndugu yangu Lugano kutoka EFM?
Ah, tuko vizuri. Vipi, unaendeleaje?
Tunaendelea vyema kabisa.
Ndio, tumekutafuta bwana, tukasema ngoja tupige story na uongozi wa kwa maana kutoka hapo Kigoma Mashujaa kufahamu kuhusiana na maandalizi ya msimu yameendaje mpaka sasa, mambo gani yanaendelea huko kwa sasa hivi na tutegemee kitu gani kuendelea kuelekea kwenye msimu ambao unaanza hivi karibuni.
Maandalizi ya msimu yanaendelea vizuri kama unavyojua, timu tulikuwa tumeweka kambi Karatu, baadaye Arusha mjini, lakini kwa sasa tunavyoongea timu iko Tanga kujiandaa na mechi ya Jumamosi dhidi ya Coastal Union. Kikosi kiko vema kabisa, wachezaji wako vizuri na maandalizi yanaendelea vizuri chini ya mwalimu Amani Josia.
Na pengine ni wachezaji gani ambao mmewaongeza kwenye kikosi chenu kuelekea sasa kufungua pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara?
Na wachezaji ni wengi tuliongeza, na nadhani tushatangaza. Mfano, kuna wachezaji kama Hija Shamte, kuna mchezaji kama Saidi Noshad, kuna mchezaji kama Almaji Mangalo, lakini wako vijana wengi wakina Mishamo Daudi. Tunaamini sukari tulionayo inaundwa na vijana wengi wadogo ambao wanaamini watafanya timu ifanye vizuri zaidi katika msimu huu.
Kwa hiyo mnaamini katika hawa mliowaongeza bila shaka msimu ujao hautakuwa mgumu, utakuwa mwepesi.
Msimu utakuwa mgumu, lakini tumeunda kikosi kulingana na ugumu wa ligi. Kwa hiyo naamini timu itafanya vizuri kulingana na kikosi tulichonacho, lakini tunaamini ligi itakuwa ngumu kwa sababu naamini timu nyingi zimejiandaa. Hata katika michezo ya kirafiki ya pre-season tumeona timu tulizokutana nazo za ligi kuu, timu nyingi zimejiandaa. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu, lakini na sisi tumeunda kikosi ambacho kinaendana na ugumu huo.
Lakini Edward Swai, mpaka sasa tunavyozungumza, licha ya kwamba ameongeza baadhi ya wachezaji, lakini na nyie pia mmebomolewa kwa kiasi kikubwa sana hapo Mashujaa. Unaweza ukaizungumza kwa kiasi gani jinsi ambavyo mmeona jinsi ya kujaza mapengo? Young Africans wameshawachukulia wachezaji kama watatu hivi, lakini Simba Sports Club nao wamekuja kubomoa hapo.
Kikubwa labda ambacho sisi Mashujaa tunaweza tukasema ni kwamba Mashujaa kwanza ni timu ambayo inaundwa na wachezaji wazawa tupu. Kwa hiyo tunaamini kuna vipaji vingi vya Kitanzania ambavyo vikipata nafasi vinaweza vikaonyesha. Sisi mchezaji yoyote kwenye timu yetu, ili mradi tu anafuata taratibu au timu inamtaka inamfuata taratibu, sisi tutamruhusu aende. Tunaamini vijana wako wengi ambao wanaweza kaja wakaziba nafasi zao na timu ikafanya vizuri.
Kwa hiyo hapo unaweza ukathibitisha kabisa kwamba mazungumzo na wekundu wa Msimbazi Simba yamefikia pazuri sana. Tulisha kuzungumza kipindi cha nyuma kuhusiana na Ismail Mgunda, striker, Buru striker ambaye alikuwa pale Mashujaa. Unaweza ukathibitisha hilo kwa sasa?
Hapana, hapa sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Ismail Mgunda ni mchezaji wa Mashujaa FC na ana mkataba mpaka 2028. Sasa kama kuna swala lolote kati ya mchezaji na Simba au Simba wamekuja Mashujaa, kwa sasa hivi siwezi kulizungumzia lolote na siwezi kuthibitisha hilo kwa sababu bado hilo swala halijafikia hapo ambapo watu wanapozungumza. Lakini kikubwa nachotaka kusema, Ismail Mgunda ni mchezaji wa Mashujaa na sasa hivi tunavyoongea anajiandaa na mechi kwa ajili ya Coastal Union. Kama kutatokea lolote, nadhani EFM mtakuwa wa kwanza kufahamu.
Lakini Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Simba hawajagonga kabisa mlango huko na yanayozungumzwa yapo tu hewani. Edward Swai.
Cha kuthibitisha ni kwamba hakuna mazungumzo yoyote rasmi kati ya Simba Sports na Mashujaa kuhusu mchezaji Ismail Mgunda. Mimi kama CEO, kama mtendaji wa timu naweza kuthibitishia hilo. Mpaka sasa hivi hakuna mazungumzo yoyote ambayo yamefanyika.
Lakini umezungumza pengine na uongozi wa juu, pengine wameamua wewe bila kukushirikisha, au haiwezekani?
Hilo kwa upande wa timu yetu Mashujaa haiwezekani jambo lolote la kiutendaji.
Mtendaji nisifahamu, uongozi wa juu ukafahamu. Naamini tunafanya kazi kwa ushirikiano, kwa hiyo ningefahamu kama kuna jambo kama hilo.
Yote katika yote, pengine unategemea pia kuongeza wachezaji wengine au wanatosha?
Zimebaki siku mbili kabla ya dirisha kufungwa. Naamini katika siku mbili hizi kuna wachezaji na sisi tutawatangaza wengine wachache ambao tunaamini na wao watakuja, ni experienced player ambao watakuja kuongeza nguvu kwenye timu yetu.
Hakuna wachezaji kutoka kwenye timu kubwa ambao wana matamanio makubwa kutoka pale labda Simba Sports Club, Young Africans, wale ambao mngetamani waingie waje kwa mkopo hapo, pengine wawasaidie pia kuboost kikosi na vitu kama hivi?
Nikuhakikishie wapo.
Wapo.
Wapo na naamini siku mbili hizi, leo kesho tutatangaza, kuna maingizo yataongezeka wachezaji ambao ni wakubwa ambao tunaamini watakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu.
Baraka Mwangosi naye tutegemee kwamba huenda akatua hapo Mashujaa kuja kujinoa na kujiandaa vizuri sana kama mchezaji wa mkopo.
Hapana, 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 hiyo ni kuhakikishia hakuna. Baraka Mwangosi hayupo katika mipango yetu.
Ila ni mchezaji yupi sasa pale Young Africans au Simba?
Mimi nadhani sasa tuwe na subira kwa sababu dirisha linafungwa kesho kutwa. Mimi naamini leo kesho tutatangaza wachezaji gani ambao tumewaongeza, ambao ni experienced player ambao tunaamini wanakuja kuongeza nguvu, ambao ni wachezaji wakubwa. Tusubirie, ni siku mbili hizi tu, nadhani kila kitu kitakuwa wazi.
Lakini mazungumzo yamefika sehemu nzuri bila shaka.
Kabisa kabisa.
Basi mimi nikushukuru sana Swai kwa kuungana nasi na angalau umetupa chochote ambacho tumekifahamu kuhusiana na kikosi cha Mashujaa, kikosi ambacho kimebomolewa sana msimu huu na kwa timu za Kariakoo, lakini bado mnasema mko imara zaidi na mnaendelea kuimarika zaidi.
Kabisa kabisa. Mimi naamini hatujabomolewa, bali tumetoa fursa kwa wachezaji wetu, na sisi still bado tuna vijana wengi ambao naamini watafanya vizuri. Asante sana ndugu yangu.
Basi nikushukuru sana. Naam, nilikuwa nazungumza na CEO wa Mashujaa Swai ambaye nilikuwa naongea naye, Edward Swai ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yako ndani ya Mashujaa FC. Kitu ambacho nina uhakika nacho ambacho hajataka kuniambia ukweli ni kuhusiana na mshambuliaji wa Mashujaa ambaye anafahamika kama Ismail Mgunda. Ismail Mgunda mimi naamini ni mali ya Simba mpaka sasa, lakini kwa sababu ya pengine ya protocol, misingi na kuheshimu kazi yake, pengine ameona aifiche fiche, lakini wakati wowote taarifa yoyote, wana Msimbazi wajiandae kumpokea mtu anaitwa Ismail Mgunda, mmoja kati ya wachezaji ambao naamini kabisa akitua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wale wachezaji wote wa kutoka nje wataanza kufikiria huyu mchezaji alikuwa amejificha wapi. Hata wengi ambao hawakumfuatilia kiundani sana wataona ubora wake kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kikubwa ni uzima na afya tu akiwa nayo, naamini kila mambo yatakuwa sawa sawa. Mimi naamini hicho, tubakie na hichi ninachokiamini, na mimi naamini Mungu atampa nafasi ya kufanya vizuri na mwisho wa siku mambo yatakuwa bie bie bie. Mimi naitwa Lugano Israel, nilikuwa napiga story na CEO wa Mashujaa na amezungumza kwa upande wake. Mpaka wakati mwingine, chao.